Ni karibu wiki sasa naweza sema imekwisha fika tangu pale Zuchu atangaze kuachana na Diamond Platnumz. Licha ya kwamba mpaka sasa bado kumekuwa na sintofahamu kwa sababu hatujapata story iliyo balance vizuri, kwa sababu hata hatujamsikia Diamond Platnumz akilizungumzia, even Zuchu hatujamsikia tena akizungumzia hili jambo kwa upana zaidi. Licha ya kwamba mara baada ya kutangaza kile tulimuona Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake akiriposti kile ambacho amekisema Zuchu, lakini baadaye tukamwona Zuchu ameachia kionjo chake cha wimbo wa Nimechoka, ndipo watu wakaanza kumwataki kuja juu bana na kumwambia mambo mengi sana, wengine wakamtusi na kuona kwamba hata hili jambo la yeye kusema kwamba ameachana na Diamond Platnumz ni kiki tu, wala halina uhalisia wowote. Na Zuchu akapandwa na hasira kweli kweli na kuwajibu wale watu kwa kuona kwamba inakuwaje mnasema kwamba hii ni kiki wakati jambo liko serious. Akawatusi kabisa na kuambia kwamba hii ni mtu ambaye tayari ameshavuka huko, hawezi akatumia nguvu ya kiki kwa ajili ya kujitangaza kwa sababu yeye ni brandi kubwa na mambo mengine kama hayo. Sasa siku zinazidi kwenda na hatuelewi kikubwa ni kipi hasa. Though kwenye ule wimbo Nimechoka kuna mambo mengi sana ambayo Zuchu ameimba mule ndani, na pengine kile ambacho amekizungumza ama amekiimba kwamba yani hata afanyeje, yani hawezi kurudi kwa Diamond Platnumz, pengine kina uhalisia ama ni kweli ni kiki. Ngoja tusubiri itakavyokuwa. Lakini kwa upande wake Zari bana ametumia fursa hii kama kujitapa kweli kweli, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz mimi aliniharibia mahusiano yangu, ila sasa hivi lake ndo limeharibika, mimi natamba. Kuna kipindi cha kati hapo mambo mengi sana yalitokea kati ya Diamond pamoja na Zari, ikapelekea mpaka Shakibu ambaye ni mume wa Zari bana kumkasirikia Zari kuona kwamba inakuwaje baby daddy wako afanye mambo ya ajabu bila kuniheshimu mimi ambaye ni mume. Anafanyaje birthday ya mtoto hata kama ni mtoto, lakini anajua kabisa kwamba hii ni nyumba yangu, mimi ndo kichwa cha familia, kwa inabidi mimi ndiye nimpe ruhusa ama nipate kufahamu kwamba huyu mtu anakuja. Sasa ni mambo gani ya ajabu ambayo yamefanyika? Kipindi kile watu wengi sana walimsema Zuchu, wakamwambia wewe hujielewi, Diamond anafanya mambo haya alafu bado uko hapo hapo. Kusema kweli Zuchu kama kuvumilia amevumilia mambo mengi sana, lakini tukamuona baadaye hata Diamond Platnumz alivyorejea nchini, tukamwona Zuchu anaendelea kuwa na Diamond Platnumz huku Zari akiendelea kulipambania penzi lake. Na mengi pia ambayo Zari amekuwa akiyafanya na Diamond, watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba ni wivu. Yes, walikuwa wanasema kwamba ni wivu, yani bado kuna namna anampenda Diamond Platnumz. Ni sawa tu anaweza kawa ana act kama ni mtu ambaye yuko safi ama yuko sawa na Zuchu, lakini kiuhalisia ndani ya moyo kuna vitu ambavyo vinamuumiza. Diamond Platnumz na Zuchu hawako pamoja. Hata wewe kuna namna fulani hivi ambavyo wewe ukikorofishana na mtu wako ama mmetengana, ukipita sehemu fulani tu afu ukawaona wapenzi wameshikamana kweli kweli, wanafurahi pamoja, wanabebishana, lazima tu kuna karoka katakuuma. Na ndio maana hata juzi kati ilivyokuwa birthday party ya Nandy, namna ambavyo Nandy amezawadiwa lile gari na mume wake Billnass, lakini na mapokezi kule airport mara baada ya Nandy kutua airport pale kutoka kule China, watu wengi sana walianza kumtagi Zuchu. Zuchu hivi hujisikii vibaya? Yaani kuona kwamba mwenzako hapo hivi hivi hivi, inakuwaje? Lakini Zari naye amekuja na jambo ambalo watu wengi sana wamepelekea kulisema kwamba ni kitu ambacho Zari anakitengeneza, yani kwa maana kwamba ni kama anamchokoza hivi kwamba kipindi kile ulikuwa unacheka kweli kweli, mimi Diamond Platnumz alivyonedi, huenda ikawa hajamaanisha hivyo kwamba alikuwa anamcheka, lakini kuna namna ni kama anathibitishia watu kwamba mimi sina wivu wowote ule na Zuchu, ama simtaki Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba laiti kama ningekuwa namtaka basi kipindi hiki nisingebebika na mwanaume wangu. Yes, nisingekuwa busy na Shakibu kwa kuwa kipindi hiki najua kabisa kwamba kwa Diamond Platnumz kuna gepo, basi ningeenda. Japokuwa hatujui hasa sababu kubwa ya Diamond kuachana na Zuchu kumtema Diamond ni nini. Pengine kuna vitu ambavyo vinaendelea, pengine Diamond Platnumz kuna mtu ambaye yuko naye serious na ni jambo ambalo Zuchu ameliona kaamua kuacha nafasi, ama ni vipi? Kwa ni vitu ambavyo vinaweza vikawepo vyote ama vinaweza vikatokea. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Snapchat wa Zari ameweza kushare post akiwa yeye pamoja na Shakibu kwa kubebeshana kama kote. Ni vitu ambavyo bila shaka pengine inaweza ikawa ulivimisi. Yes, inaweza ikawa ulivimisi, lakini hii si mara moja wala mara mbili tangu Zari awe sawa na mwanaume wake, kwa maana kwamba kusameheana kuweza kuviposti. Sasa tunajiuliza ni kwa nini iwe sana sana this time ambacho unajua kabisa kwamba bibie Zuchu anaugulia, kuna maumivu ambayo anayapata, kuna kipindi ambacho anakipitia, na yeye mwenyewe kupitia ujumbe wake ule Zuchu aliweza kusema Kwamba anahitaji ushirikiano, anahitaji upendo, na ndio maana wale mashabiki walivyokuwa wanamjia juu Zuchu alikuwa anawajibu kwa hasira, lakini vile vile kwa matusi, kwa sababu ni kama kuna yani ameathirika hivi kisaikolojia. Sasa Zari anakuja kuyafanya haya mambo, unaona, yani anakuja kuyafanya haya mambo kupitia kwenye Insta story yake. Yuko bize kweli kweli na Shakibu wake, yuko bize kweli kweli na mwanaume wake, ambapo kuna kipindi walikorofishana kisa Diamond Platnumz. Kwa ni kama anajaribu kumwambia Zuchu, anajaribu kuambia watu wengine kwamba mimi sina shida na Diamond wala sina muda naye, kwa sababu late kama ingekuwa ni hivyo basi kuna namna yani ingekuwa tayari nimeshaenda huko, ama kuna namna tayari ningekuwa nimeshafanya vitu vingi sana ambavyo kama kumchukua mazima ningekwisha mchukua. Kuna siku niliwaambia hapa, mnamshauri nini Zuchu kutokana na hiki ambacho kimetokea? Nikapitia comment, watu wakawa wanasema kwamba inabidi Zuchu tu akubaliane na hali halisi, inabidi tu amove, inabidi sijui nini, na hayo makelele watu wengi sana wameyapiga. Kitendo cha Zari kurelax hivi ama kujiachia na mwanaume wake, je, unafikiria kwa upande mwingine ni kitu ambacho kinaweza kuendelea kumuumiza bibi Zuchu, ama ndo hivyo tena ni maisha yao tu waendelee Zari pamoja na mume wake kama ilivyo? Na kwa namna moja ama nyingine, wewe linapotokea jambo kwako, pengine ndo vile yani umeachika, pengine ndo vile unapitia depression ya mahusiano yako hayako sawa, alafu unakuja kuona wenzako wako na furaha kweli kweli kwenye mahusiano yao, wewe binafsi unajisikiaje? Kusema kweli kumepoa sana sasa hivi. Unajua mara nyingi sana huwa vinatokea hivi vitu, lakini baada ya siku mbili siku tatu watu wanarudi wanakuwa kawaida. Lakini kitendo cha hawa watu kuwa muda mrefu kweli kweli, karibia wiki bila kuzungumza kitu chochote bila nini, alafu Zuchu kutilia mkazo kabisa kwamba hii sio kiki kwa sababu ameshapita huko, sasa hivi sio mtu wa kike. Yaani watu wengi sana inatengenezea mazingira ya kuendelea kuamini kwamba hawa watu ni kweli kabisa wako serious. Na kama ni kweli wako serious, wengine wanajiuliza kwamba yani inakuwaje kuwaje? Kuna wale wengine ambao wanashauri kwamba Diamond Platnumz arudi kwa Tanasha. Kuna wale wengine ambao wanashauri kwamba Zuchu atoke tu WCB aanzishe maisha yake mengine, kwa sababu hata wewe pia ukiwa na mahusiano na mtu ofisini alafu mkaja mkaachana tena mkaachana vibaya, hakuna ile raha ya kuendelea na hiyo kazi, hasa akiwa bosi wako. Lakini kuna wengine wanasema kwamba kwa nini basi Diamond Platnumz asirudi kwa Zari wakalea watoto na kadhalika. Sasa haya mambo yote Zuchu anapoyasikia, unadhani yeye binafsi anajisikiaje? Na hiki ambacho kinafanyika hapa kwa upande wa Zari bana, kwa kipindi hiki kuonyesha ile hali ya kuwa bize kweli kweli na mume wake Shakibu, huku akijua kabisa kwamba Zuchu anapitia wakati mgumu. Je, ni kweli inaweza ikawa ni uchokozi ama ni kila mmoja tu na maisha yake? Hebu achilie komenti yako hapo, nayo tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.